Taarifa kuu basi, Inspekta mkuu wa polisi Hillary Mutyambai ameagizwa kumkamata mara moja mkurugenzi wa idara ya upelelezi nchini George Kinoti. Na haya yanajiri takriban mwezi mmoja tangu mahakama kuu kuamuru kwamba Kinoti atumikie kifungo cha miezi 4 gerezani kwa kupuuza amri ya mahakama hiyo ya kumtaka amrejeshe mfanyabiashara Jimmy Wanjigi bunduki zake zilizochukuliwa na maafisa wa usalama mwaka wa 2017. Na kama anavyotuarifu sasa mwanahabari wetu Seth Olale ni kwamba tayari inspekta mkuu wa polisi ameshapokea agizo hilo la mahakama.
Mkuu wa idara ya upelelezi George Kinoti, ambaye alihukumiwa kifungo cha miezi 4 jela na jaji wa mahakama kuu Anthony Mrima, angali huru takriban mwezi mmoja baada ya hukumu hiyo, huku idara ya mahakama ikiendelea kukerwa na mapuza ya Kinoti. Hii leo idara hiyo kupitia naibu msajili imetoa rasmi agizo la kukamatwa kwa mkuu huyo wa DCI. Kulingana na agizo hilo, inspekta mkuu wa polisi Hillary Mutyambai ametakiwa kumkamata Kinoti mara moja na kumfikisha mahakamani ili kuongezewa hukumu nyingine ya kukiuka maagizo ya mahakama. Lakini kwa mujibu wa msemaji wa polisi Bruno Shioso, afisi ya inspekta wa polisi Hillary Mutyambai haijapokea amri hiyo. Mwezi uliopita, mahakama ilitupilia mbali rufaa ya mwanasheria mkuu ya kupinga kukamatwa kwa Kinoti.
I don't know what he's waiting for, because the court has told him to present himself to prison within 7 days, so he should just walk to prison then.
Tarehe 18 mwezi Novemba, Jaji Anthony Mrima aliamuru Kinoti kufungwa jela Kamiti baada ya kukiuka amri ya mahakama iliyotolewa tarehe 21 mwezi Juni mwaka 2019 ya kumtaka Kinoti amrejeshe Jimmy Wanjigi bunduki zake 7 zilizochukuliwa na polisi mwaka 2017. Kinoti kupitia afisi ya mkuu wa sheria amesisitiza kwamba ni bodi ya kutoa leseni za bunduki ndiyo inayohifadhi silaha zilizotwaliwa kwa Wanjigi. Na je, ni nani hasa atakayemkamata Kinoti ambaye anaendelea kutekeleza majukumu yake kama kawaida licha ya amri hizo za mahakama? Seth Olale, NTV.